Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwendelezo wa stori ambayo nimetoka kukuletea kwamba bwana Diva the Boss kupitia grupu lake la WhatsApp aliweza kuandika ujumbe ambao ni mzito kwelikweli kwenda kwa shabiki yake ambaye aliweza kuleta maada kuhusiana na Mange Kimambi. Unaona bwana, sasa sijui alikuwa anamchamba Mange Kimambi, sijui alikuwa anamfanyaje Mange Kimambi huko kwenye group la WhatsApp. Na Diva the Boss bwana akawa ameandika ujumbe kuwa simpendi huyo Mange Kimambi kupita maelezo, namwombea kifo kibaya kimtokee, hivyo please jamani, msimtaje humu, sitaki kuona mtu anamtaja kabisa, sitaki hata kusikia au kuona jina lake. Manake huyo ni Diva the Boss huko kwenye grupu la WhatsApp akiwa yeye pamoja na marafiki zake, ndugu zake, mashabiki zake wakiwa wanazungumza mada zao huko na wakawa wamemtaja Mange Kimambi, lakini Diva the Boss ndo hivyo akawa anasema simpendi huyo Mange Kimambi kupita maelezo, namwombea kifo kibaya kibaya kiweze kumtokea, hivyo please msimtaje humo. Na kuna mtu msaliti, unajua ukiwa na marafiki zaidi ya 100 200 huwezi wote wakakupenda kwa dhati. Kuna watu wanafiki wako mle, wasiokupenda wako mle, wanaokuombea mabaya wako mle, lakini kwa juu wamejivisha ngozi ya urafiki. Kwa hiyo wakawa screenshot wakamtumia Mange Kimambi ule ujumbe wa Diva the Boss kuwa anamwombea Mange Kimambi kifo kibaya kimtokee. Sasa Mange Kimambi akaja akaposti ule ujumbe alafu nakuwa ameandika Missy Delulu, Missy Delulu aka Kigagura kafungua group la WhatsApp ndo anawaambia watu wake kwamba ndo anawaambia watu wake ananiombea kifo kibaya kinitokee. Kwanza mimi huwa nafurahi sana nikiombewa kifo, maana huwa inanijulisha kuwa sifi leo wala kesho. Wewe ushawahi sikia mtu anaombewa kifo akafa? Huwa hawafi ng'oo. Anasema hilo mimi mwenyewe nimejifunza, wote niliowaombeaga vifo wako hai, hawana hata mpango wa kufa, ila wote niliowaombea maisha marefu wamekufa. So Miss Delulu aliye slim na kujiita Rihanna anasema yes, mwenzenu huyo mganga wake anamuita Rihanna. Anasema nakojoa kwenye Ukristo ana majina ya Beyonce, kwenye Uislamu ana majina ya Rihanna. Anasema Diva the Boss sio mzima kabisa. Anasema so delusional, yani kwenye kichwa chake yeye ni Beyonce na Rihanna. Anasema in one person. Alafu how do you hate your role model so much? Anasema sasa nikifa nani atakuinspire mama? Anasema maana mpaka ajira ninayofanya unajaribu na wewe kuifanya. Tatizo huna nyota, pumbavu. Anasema ameshtuka kuwa hii idea ya app nilicheza kama Pele. Anasema mmenisema we, sasa hivi mnajaribu kuiga na kujoa. Anyway, naomba usiache kuniombea kifo ili niishi milele. Anasema halafu mimi mbona kifo changu nishakiona, nitakufa miaka 100 tena nitajifia usingizini tu huku na smile. Yaani mimi nitakufa vizuri mpaka mtanionea wivu. Akaweka emoji ya kucheka. Huyo ni Mange Kimambi kaweza kumjibu Diva the Boss, anamwambia kwa nini unamuheti sana role model wako wakati mimi ndo nakuinspire, ajira ambayo unaifanya na wewe unataka kuifanya vile vile. By the way, kuna kipindi ambapo Diva the Boss nadhani mpaka sasa hivi ana app yake ambayo anaiendesha huko, na Mange Kimambi hapa anakuambia tatizo ni nyota ndo inafanya washindwe kuendeleza hizo app zao. Kwa sababu kwamba yani Mange Kimambi una memba kila kona. Anasema usijaribu, yani Mange Kimambi ana memba kila kona, usijaribu kumsnitch, taarifa zako zitafika tena on time.
Yakaja akasema yani acha tu, Mange Kimambi ni mmoja kabisa. Yani unajua watu unaweza ukaimagine wako kwenye group la WhatsApp, wewe unaamini hawa ni mashabiki zangu, hawa ni watu wangu wa karibu wenye namba zangu, lakini kumbe ni masinichi wako. Yakaja akasema kwamba hata kama ungelikuwa ni wewe unapewa pesa usingesema. Yakaja akasema ndo maana wanasemaga eti sikuogopi Mange Kimambi ila watazidi kumwogopa. Yakaja akasema exactly, da nimecheka walai. Yakaja akasema kwamba anaogopwa vipi? Anakudhalilisheni leo huyu, kesho kama si wewe jirani yako. Yakaja akasema pia kwamba eti nitakufa vizuri mpaka mnionee wivu. Yakaja akasema yani kama mama kenu kana maneno kweli kweli ya kukera. Yakaja akasema kwamba from knowledge to fenti, anasema huyu dada anahitaji mwanasaikolojia. Yakaja akasema kabisa kwa sababu kwamba kama wewe unayejibadili jinsia sijui utamwambia nini Mungu. By the way aliyoandika hivi kwamba from knowledge to faint ni Dayoni Manson, yule mwanaume wa Tanzania aliyebadilisha jinsia yake. So hapa anasema kwamba kama wewe uliyejibadilisha jinsia sijui utamwambia nini Mungu. Tunasema kwamba from man to woman, anasema kwamba nani anahitaji mwanasaikolojia kati yako na yeye. Yakaja akasema fact hayuko sawa kabisa, mimi hata nilicomment kwa post yake, anasema kwamba she is not okay, kwa sababu kwamba yani haoni kundule, mjinga huyo. Yakaja akasema dada Mange anatulazimisha kwenda kwenye app yake ila kwamba dada Mange Diva the Boss anatulazimisha kwenda kwenye app yake ya bure, lakini sisi hatutaki, tuna stay loyal. Yakaja akasema pia kwamba we love you Mange Kimambi, kwa sababu kwamba sasa tatua tatizo la kulipia dada Mange, ongeza mpunga. Yakaja akasema kwamba anakuiga wewe, wewe ulishinda hadi vita vya tatu vya dunia, yeye anajitekenya tu, hajui kuna wasiojulikana, ngoja aendelee kujitekenya, wapite naye shwa.